Jesus. Verse 12 inasema, Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akali na tazama akajisimamia. Ndarudia. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli. Na tazama akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgal. Samueli akamwambia Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, haikufanywa kuwa kichwa katika kabila za Israeli? Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamiza kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ili watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Sauli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ugaidi ni kama ukafiri wa vinyango. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Nimesoma kitabu kirefu sana kwa sababu nilikuwa nataka ushike vizuri vile ambavyo neno la Mungu ama Biblia inavyosema. Okay, hadithi hii wengi mnaielewa, mimi mshasoma. Ilifika kiwango Mungu akatamani kuangamiza Waamaleki kwa sababu katika safari ya Israeli walipokuwa kutoka Misri, Waamaleki walisumbua Israeli kwa barabara. So Mungu akasema kwamba Sauli, enda uangamize Waamaleki wote, wakubwa kwa wadogo, na wanyama wao na mfalme wao, muangamize kabisa, kwa sababu walizuia wana wangu Israeli walipokuwa kutoka Misri. So Samueli akapatia Sauli instruction. Umesikia vile nimekuambia? Ndio. Mungu amesema enda uangamize wote. So Sauli akatengeneza jeshi lake wenye silaha na wakaenda kwa Waamaleki. Wakawapiga kipigo kibaya kabisa, wakaweza kuangamiza wanajeshi wengi na watu wengi sana. Lakini katika process hiyo ya kuangamiza hao wanajeshi, Sauli alipotazama akaona kuna makondoo zimenona. Akaona mabeberu ziko na mafuta. Unajua kondoo za Israeli huwa zinanona kiasi kwamba mpaka zikipita kwa barabara unaona zinakaa white, ziko na glory kwa sababu ile mafuta mpaka ina hizo nyama zinaanguka kando kando vile ambavyo vimenona. Na Sauli akafanya hesabu, akaona kondoo moja hii beberu vile ambayo imeshiba na imenona itatoa kiasi fulani cha pesa. Akaona biashara, akasahau kwamba aliambiwa na Mungu aangamize wanyama wote, aangamize watu wote, aangamize wanawake na wanaume. Akachukua hizo kondoo, akachukua mpaka na mang'ombe, akachukua vitu ambavyo ni vizuri, hakuviangamiza, akavipeleka Israeli. Alafu aliposhika mfalme wa Amaleki anaitwa Agag, hakumwangamiza pia, na aliambiwa muue. Akamchukua akampeleka mpaka kwake Israeli. Mungu akamtokezea Samueli usiku, akamwambia, ninajuta kwa nini nilimtawaza Sauli awe mfalme wa Israeli, maana nilimtuma akafanye vile nilivyosema na hajafanya. Samueli akaamuka asubuhi na mapema, akarukia palace ya Saul, akamkuta hapo. Tumesoma verse 12, ndio anamuuliza Samueli, unaendelea? Akauliza Sauli, unaendeleaje? Akamwambia, man of God, nilifanya kile ambacho uliniambia, niliangamiza watu wote, nilifanya maagizo ya Bwana. Na Samueli naye akamuuliza, na sauti hii nasikia za kondoo huko ndani ni za nini? Hizo sauti nasikia hapo za mbuzi ni za nini? Akamwambia, oh, Wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo panakuwa na shida, wapendwa. Watu wengi wanapenda kujitetea sana na kujustify makosa yao. Sauli akaanza kujijustify akisema, niliona nikuje nimtolee Mungu kondoo hizi dhabihu. But kwa moyo wake si Mungu alikuwa anakuja kutolea dhabihu, ni biashara alikuwa anakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Now akamwambia hata mfalme wa Amaleki sikumuua ndio huyu. Samueli akamwambia mlete. Mbona haukutii maagizo ya Bwana? Mbona haukufanya kile ambacho Mungu anasema? Bwana asifiwe. Hapo 15 kuna kitu nataka kuangalia hapo, hebu tuangalie verse 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Kwa hivyo ukichukua dhabihu na kutii, Mungu ana value kutii sana kuliko dhabihu yako. Inaweza kuwa wewe ni mwaminifu kabisa kwa giving. Every Sunday your tithe yako unaletanga, dhabihu zako unaletanga, sadaka zako unaletanga, lakini kama ukataka kutii sauti ya Mungu, Mungu akichukua kutii kwako ajaribu kuinua na sadaka zako, anaona dhabihu zako ziko sawa, lakini usipomtii hizo dhabihu zako huwa hazitambui hata kidogo. Kwa hivyo tunaona Mungu anataka sana kumtii kuliko dhabihu zetu. Haleluya. Wacha niwaambie wapendwa, kuna watu wajanja hii Kenya. Kuna vitu wanafanya kwa giza ambazo ni mbaya, lakini every Sunday wanahakikisha kuna kitu wamefanya cha kufurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Labda alienda mahali akakoni mtu 50,000, akaja akanunulia pasta suti 5,000. Jionyeshe Mungu, si unaona hiyo pesa hata kama nilichukua si nimenunulia mtumishi wako suti. Okay, ni sawa mtumishi wake atang'ara, ni sawa umelipa rent ya kanisa, ni sawa umerembesha madhabahu, hiyo yote ni vizuri. Lakini Mungu anauliza, mbona unakataa kunitii? Kwa akiwe matendo yako na kutii kwako, aone kutii hakuna, sacrifice zako ndio nyingi, anasema hivyo kusikia. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo ni vyema tumtii Bwana kuliko dhabihu ambayo tunamtolea. Usije ukadhani kwamba utadanganya Mungu na giving zako. Usije ukafikiria kwamba Mungu anapendezwa na kujitolea kwako sana kwa kazi yake kuliko kumtii yeye. Kwa hivyo kama Mungu amesema hii ni makosa, wewe usifanye. Hata kama unamtumikiaga. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, unamtumikia Mungu kanisani, unahudumia watu, kama hautatii vile Mungu anasema, huduma yako kwa hao watu itakuwa bure machoni pa Bwana. Maana Mungu kile anaangalia ni utii ule uko ndani ya mioyo yetu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mungu anapenda watu wanaosikia. Wakati mhubiri anapohubiri hapa, ni vyema tunamsikiliza na kutii. Wakati Mungu anakuonya, ni vyema kusikiliza na kutii. Wakati Mungu anasema tusifanye hivi katika neno lake, ni vyema kusikiliza na kutii. Usidhani kwamba you are special, utafanya opposite na hiyo na ufikirie Mungu atakuwa upande wako. Kuna siku nilikuwa naambia wahubiri wengine ya kwamba hata dunia nzima watu wote wakaenda kwa dhambi, isemekane hakuna mtu hata mmoja mtakatifu, Mungu hakuna siku atachukua mwenye dhambi moja aseme kwa sababu nyote mnasema mko sawa, wacha nichukue sasa nijitanishe na yeye. Ata remain holy na hatabadilika milele na milele. Wanadamu wanaweza badilika, lakini Mungu hatakuja badilika. Kwa hivyo wewe tii nani? Mungu. Verse 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Mtu yoyote huwa ambaye hatii kile ambacho Mungu anasema anafananishwa na dhambi ya uchawi. Kwa hivyo kama maandiko yamesema samehea jirani na umekataa kumsamehea, Mungu anakuita muasi. Umeasi maagizo yake, na kwa sababu umekuwa muasi unafananishwa na dhambi ya uchawi. Mtu yule anaenda kwa karumanzira, are we together? Anaingia kinyuma nyuma, Anachora vitu huku. Sasa hiyo tabia anafanya huko, na wewe umepewa neno umekataa kutii, maandiko yanasema unafananishwa na mtu yule. Praise the Lord. Yesu akasema mzigo wake ni mwepesi. Sheria za Yesu ni nyepesi sana, ni rahisi kutimiza, ni rahisi kutenda, lakini kuna watu wanakataa. Ujue kataa kufanya kile ambacho Mungu anasema, anasema uasi ni kama dhambi ya uchawi. Na ni maandiko yanasema hivyo, verse 23, 1 Samuel 15.
Na ugaidi ni kama ukafiri na vinyango. Kwa hivyo kutotii Bwana anakufananisha pia na ugaidi. Eh? Ukaidi. Ukafiri. Ukafiri ni watu ambao hawanaga kanisa, hawanaga dini yote ile. Na pia wanafananishwa na vinyango. Vinyango ni sanamu, vitu ambavyo vinainamiwa na watu. Unawekwa kwa hiyo category. Haya, kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Wapendwa, tukikataa kutii kile ambacho Mungu anasema, anatukataaga na kile ametupatia anatunyang'anya. Ukitaka Bwana asikuondokee na akunyang'anye kile amekupea, hakikisha kwamba unatii kile ambacho amekuambia. Praise the Lord.
Amen.
Now, ukisikia hii ya kutii ikiongelelewa, haiambii watu wa mataifa. Sauli alikuwa amechaguliwa na Mungu. Sauli alikuwa ni mfalme aliyekuwa amepakwa na alikuwa na Holy Spirit. Kwa hivyo leo hii nataka kusema ujumbe huu siongeleshi watu wa mataifa, naongelesha Wakristo. Ya kwamba Mungu anatutazama sana katika area ya obedience. Matendo unayofanya huko nje, hakikisha kwamba inapelekana na mapenzi ya Mungu. Usivali huduma yako kwa Mungu kuliko kumtii Bwana. Amen. Mchana usivae kwa koti nyeupe, lakini usiku unavaa nyeusi na mamewani nyeusi, unaingia kwa mashimo na huko ndio usijulikane. Haleluya. Kwanza siku hizi watu wanavaa mask. Sasa hata akiingia mahali kwa shimo fulani hawezi julikana. Anavaa mask, anavaa kofia, anavaa koti nyeusi. Amen. Okay, ni sawa tutakufuata, lakini Bwana akikuangalia anaona umekataa kumtii. That's why hizo vitu zote unavaa kwa sababu unajificha. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hajifichaji hata akitembea mahali hana haja kushinda akijificha, maana hana hidden agenda kwa moyo wake. Lakini ukiona mtu anajificha ni kusema kwamba kuna kitu anataka, anakataa kufanya, anagaidi amri ambayo amepewa. Hebu tuangalie vile nayo New Testament inasema in the book of Hebrews chapter 3, tusikie mtumishi wa Mungu anasemaje kuhusu obedience. Waibrania sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 mpaka 19. 3:13. Kwa hiyo tuanzie 12. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hivyo hapa maandiko yanaanza kutuambia kwamba tujiangalie sana, kusiwe kuna mmoja wetu atakuwa na moyo mbovu. Ni kusema kuna idea shetani analeteanga Wakristo kwa mioyo yao, idea mbovu ya kujitenga na Mungu. Ulikuwa a good believer, ulikuwa a good sister or a good brother, ulikuwa unatembea na Mungu vizuri, lakini shetani akuletea wazo ovu kwa moyo. Biblia inasema kwamba ni idea inaletangwa na shetani kwa moyo wa mwanadamu, halafu unakosa kuamini, alafu unajitenga na Mungu. Wapendwa, ni vyema kutembeleananga kama vile nimekuwa nikisema mara mingi. Usikubali kukaa peke yako sana. Hakikisha kwamba unashirikiana na Wakristo wenzako. Ndio wakati wote shetani amekuletea idea ovu ya kufanya ujitenge na Mungu. Your sister anakuambia my brother ama my sister, hivi unafanya si vizuri. Mnarekebishana. Ukikaa peke yako unaletewa idea ya shetani, ujipate umejitenga na Mungu. Ndio maandiko yanasema. Umetembea na Mungu 5 years, siku moja kimawazo kinakujia, kinapunguza imani yako, unajipata umetengwa na Mungu. Na watu bila kujua wanaondokea Mungu pole pole. Na ukitaka kujua unaondokea Mungu pole pole na ushauziwa idea na shetani, unaanza kusikia kuchoka na mambo ya Mungu. Kama president worship ametuimbia hapo, unasikia hutaki kuimba, unasikia kuchoka. Ukiambiwa kuja tufanye practice ya kitu fulani na wewe hiyo kikundi, unasikia kuboeka.
Kumbe kuna kitu shetani ameuzia mawazo yako, umeanza kujitenga na Mungu polepole. Praise the Lord. Sema kila idea ya shetani na ikataa kwa jina la Yesu. Amen. 13. Lakini muonyane kila, kila siku madamu itwapo leo, ili mmoja wenyu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tuonyane. Ukiona sister yako kuna kitu anafanya ambayo si nzuri, kimbilia kumuonya kwa haraka. Maadamu itwapo leo, ndio mtu asije akategwa na dhambi akajipata ameanguka. Hakuna mtu special kwa imani hii. Hakuna mtu strong ambaye hawezi akaanguka. Kama Daudi anatambulikana ndugu wa imani. Siku moja ameenda kwa upper room, anatembea tembea tu hivi juu juu. Anapiga raundi kwa nyumba yake juu. Hakuna mwanadada anaoga. Ndugu aliyekuwa strong aliangukia hapo. So hakuna mtu ambaye hawezi teremuka kwa dhambi. Kwa hivyo kitu ambacho ni kizuri ni tunaonyana kwa upendo. Ukiona kabisa your sister anapotelea, anataka kupotea, instead ya kwenda kumsengenya na kuongea ubaya wake na mwingine, wewe enda muonye. Mwite mwambie, my sister, what you are doing is not good. Hallelujah. Biblia inasema tuonyane maadamu itwapo leo, usingoje kesho. Ukiona your sister ameingia company ya watu ambao si wazuri, your brother ameingia company ya watu ambao si wazuri, kimbia na umuonye mapema. Mwambie group umeanza kuingia utapotea. Hawa watu umeanza kutembea na wao utapotea. Kuna ndugu mmoja aliokoka mahali, na mimi nikienda church nilikuwa nakutana naye kila Sunday amevaa suti na amebeba Bible. Vizuri sana. Na maana alikuwa mwizi wa bunduki, Mungu akamuokoa. Nilikuwa napendezwa naye sana kwa sababu sasa amebadilika na serikali imtafuti tena. Basi nikienda Jumapili Sunday namkuta na kikundi cha vijana wa drugs. Wao wanakunywa madawa za kulevya. Wao wanajidunga. Nikamuuliza kabla mbesa akatoka Yolem alikuwa ni Mturkana. Nikamuuliza Yolem shwari. Sasa hawa watu ikaa na wao. Unafanya nini na watu na Mungu alikutoa hapa? Akaniambia najua mimi pastor naenda kuwahubiria. Mimi nikiangalia hapa si mahubiri, ana miss company. Bwana asifiwe. Baada ya miezi kadhaa nilipata yeye mwenyewe anatoa mate na wao hapo. Arudi. Kwa hivyo ukipata nafasi ya kurescue your brother, jaribu kumrescue vile uwezavyo. Usikubali kuona sister yako akipotea ukiona. Usemage na mimi nilionanga hii kitu. Jaribu kumrescue katika jina la Yesu. Amen. Maandiko yanasema ijapokuwa inaitwa leo. Kwa hivyo haisemi kesho. Rescue your sister or your brother in the Lord. Bwana asifiwe. Na huwa tupendi, Wakristo wengi nimegundua hawapendi kuonywa. Ukikemea mtu umwambie ni vibaya, unaona mnakosana tu. But mimi nasemaga heri mkosane na urescue maisha yake. Ili hata kama atakuja kupotea atasema dada fulani alinionya. Itakuwa ni huzuni kubwa sana ukiona huyo mtu amerudi kwa dhambi na ulikuwa na opportunity ya kumsaidia asiingie kwa hiyo mambo. Amen. Biblia inatuambia tuonyane kila siku madamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hivyo mtu ndiposa ingia kwa dhambi huwa anaanza kudanganywa polepole. Amen. Haujuagi polepole tu. Unaambiwa hey, twende tu hapa. Hey, kuna kikundi kinakutana mahali, tunakuwa na kachama ketu na huwa tunapeleka tunatoania mahari. Tunaenda kubariki wazazi. Tunaenda kubariki kitu fulani. Yaani ukisikia hiyo group ina meet, unasikia ni very interesting. Si haina ushida yote. Lakini baadaye unasikia mkienda unapata mnaambiwa sasa kuna kapombe ka mtoto Na si kabaya. Unapata dada kanisa anagonga kikombe hapo ya plastic full. Anasema ninaona vitu viwili viwili. Na yeye akianza hiyo kitu kama hiyo alienda akiwa salama, innocent sister in the Lord. Tunabariki wazazi, tunaenda kusimama na mwenzetu, lakini in the process unapata huyo mtu amecompromise imani yake. Vikundi ambavyo vitakupeleka kwa dhambi, torokea hizo vikundi. Hallelujah. Mimi nasemaga ni heri ukae bila rafiki na uende mbinguni kuliko ngando mzima uko na mabeste, maana hakuna meeting hauendagi. Ukisikia kuna kitu fulani imefanyika hapo unaendanga. Ukisikia kuna kitu kimefanyika hapo unaendanga. Si mbaya kwenda, lakini kitu yoyote ambayo itakutenganisha na upendo wa Mungu ni heri ikae, wapendwa. Praise the Lord. Sitauza wokovu wangu vitu vya dunia hii na vinakwisha. Nitakaa mtakatifu na kukaa katika njia za Bwana. Yesu atakapofunuliwa nitaingia mbinguni. Ni haja gani upate vitu vya dunia hii vyote mwisho upoteze moyo wako? Amen. Na kuna si lazima uwe na marafiki wote kila mtu.
Halo. Hata watu wote ng'ando ni marafiki zako. Uko na kasoro. Hallelujah. Lazima kupatikana watu watakuchukia kidogo. Praise the Lord. Wengine wanakudiscuss vibaya kidogo. Maana hiyo ndio kubalance maisha. Lakini ukipata watu wote ni marafiki, mpaka madogi zote, mpaka lenana mnajuanaga nazo. Madogi mnajuanaga. Yaani wewe uko poa. Nafaa kuwekelea mikono ya deliverance. Hallelujah. Tusiuze wokovu wetu. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee verse 14. Kwa maana tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Biblia inatuambia kwamba kwa maana tumekuwa washiriki wa Kristo tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu. Kwa hivyo Yesu ametufanya washirika pamoja na yeye. We are one with Christ. Wacheni tuwe na udhibitifu wa moyo. Meaning be strong. Kwa sababu Yesu ni mshirika pamoja na wewe. Jesus is your friend. Dhibitika kwa imani. Usitingizike na vitu. Chochote jambo lisifanyike katika maisha yako unaondokea imani. Dhibitika, maana wewe na Yesu ni washirika. Yesu alitingizwa na majaribu akadhibitika, na wewe pia tingizwa, dhibitika. Hallelujah. Usitingizwe na kitu unaondokea. Usibebwe na upepo wowote. Wapenda kwamba kuna mahali nyakati tunaishi ambazo ni mbaya ni sasa. Kuna aina ya mafundisho mengi ambayo si ya Mungu inaendelea saa hii. Lakini maandiko yanasema ukijua wewe ni mshirika pamoja na Kristo, utadhibitika vizuri na hautatingizika na chochote. Praise the Lord. Ambia jirani yako, dhibitika katika Kristo. Hata mtu akija kutembelea akuletee doctrine ambayo na ukisikiza hiyo doctrine si ile ambayo unaijua ya kweli, kwa sababu umedhibitika, unaambia my sister, hicho umeniambia kulingana na kile ambacho mimi najua is not right, na mimi I will not agree with you. Lakini sio sababu kuna movement kimekuja wewe unafuata, ni kusema kwamba haujadhibitika. Hallelujah. Kwa sababu kuna nabii amekuja, kuna apostle amekuja, sisemi tusitembee, lakini vyema upime the doctrine ambayo imekuja kwa maisha yako, maana kila mahali kumejaa aina nyingi sana ya mafundisho na mengine si ya kweli. Lakini kama umedhibitika, wewe na Yesu mnakuwa na ushirika moja, oh, hautabebwa na hiyo wave. Praise the Lord. Hebu tuendelee basi. 15. Hapo inenwapo, lakini leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirika. Sikia vile maandiko yanavyosema, mnaposikia sauti ya Bwana ni kumaanisha every time wakati mhubiri amesimama anahubiri, hiyo ni sauti ya Bwana. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usije ukaambia moyo wako hivyo, pastor anasema siwezi, labda mtu fulani ndio anaweza. Unaweza ukafanya kwa sababu ni neno la Bwana. Biblia inasema kwamba unafaa kufanya nini? Usifanye moyo wako kuwa mgumu kama wakati wa kukasirika. Ni kama umekasirika, ni kama unakasirikia message. Biblia imetuonya tusikasirikie ujumbe wake. Tukisikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Kuna watu katika ibada kama ikiendelea hivyo, unapataka Mungu anakuja anawaongelesha. Anamwambia kwamba hiyo message ni yako na sasa fanya hivi. Usifanye moyo wako kuwa mzito kama wakati wa kukasirika. Unafaa kusikia na kutii. Haleluya. Unajua character ambazo tunafaa kuwa nazo kama wapendwa wa Kristo huwa tunazipata kutoka kwa madhabahu, vile ambavyo tunafundishwa. Kile ambacho tunalearn kupitia kwa madhabahu haya, hayo ndio tunajifunza ama tuna move nayo kama sound doctrine. Kwa hivyo maandiko yanasema unaposikia neno usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama leo naongea about obedience, kutii. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, anza kujivaluate wewe mwenyewe kwa moyo. Ujiulize ni nini ambaye nafanyanga ambayo si nzuri. Ndio mtumishi wa Bwana azungumze hii, nini ambacho Mungu umeona ndani yangu ya kwamba kuna area sikutii. Labda katika miongeo yako, uko katika miongeo yako mkiongea na mtu hauendagi dakika mbili kama hujaweka uongo ndani. Na kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tutii, tusiambiane uongo, tuongee ukweli, unafaa kujua, oh, kwa hivyo kuna mali njia zangu si sawa, nafaa kuacha kudanganyana. Praise the Lord. Labda niko na kineema fulani, sijui kule nilitoaga, nasikiaga vizuri wakati naongea mambo ya watu. Kuna mtu ananunua mpaka airtime ya 100. Nakwambia anapiga simu, moshene. Anaongea. Namuona vile amekonda. Unasikia hata vituko. Sasa vitu kama hizo, neno linapokuja Sema tubadilike, unafaa ujivaluate useme wow, kwa kuna area ambao si nzuri, nafaa nibadilike. Hapo ndipo Biblia inatuambia unaposikia neno usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Okay, najua ujumbe kama hii watu wengi wapendi. Lakini ndio ujumbe unatengeneza kanisa. Ya fire, thunder, earthquake, hiyo ni ya kuinua imani. Hii ndio inatengeneza kanisa. Kanisa lidhibitike vizuri. Praise the Lord. Twende 16. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale watu waliotoka Misri wakiongozwa na Musa. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Ni wale waliokosa ambaye mizoga yao ilianguka jangwani. Wapendwa, kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu anaongea hapa. Anaongea, anasema, anauliza ni akina nani waliokasirika waliposikia? Si ni wale waliotoka Misri? Ni kusema kwamba walisikia ujumbe wa Mungu wakakasirika. Wakaletewa sheria ya Mungu wakakasirika. What happened to them? Maandiko yanasema kwamba Mungu aliwaangamiza, mizoga yao ikaanguka jangwani. Kwa sababu walipewa ujumbe wakakataa kusikiliza na wakakasirishwa na ujumbe huo. Na hata kama walikuwa na promise za Mungu kwa maisha yao, maandiko yanasema hawakuingia Canaan kwa sababu walikataa kutii. Sikiza my sister, my brother, ule katika nyumba hii, hata kama Mungu amekuahidia uzima wa milele baada ya wokovu, sikufichi nikwambie, ukikataa kutii hiyo promised land uliahidiwa, hautaingia. Hawa waliahidiwa nchi ya maziwa na asali, walipokataa kutii Mungu waliangamia jangwani, hawakufika their promised land. Na sisi tukikataa kutii, hata kama utamtumikia Mungu miaka yote kanisani, kule mbinguni kutaingia watu ambao ni watiifu. Hallelujah.
Amen.
Wacha tumtii Mungu wakati wote tunaposikia neno. Wacha tufuate vile Mungu anavyozungumza. Wapendwa, mimi nasemaga ni heri ulipe gharama kubwa kwa sababu ya kutenda mema. Mabaya yanakuwa na shortcut, unaweza ondokea ubaya haraka sana. Lakini ni heri ulipe gharama kubwa lakini umtii nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka historia ya Joseph akiwa kwa mke wa Potiphar. Nataka uangalie scenario uone. Hakuna mtu mwingine walikuwa naye, walikuwa wawili tu. Na huyo mama naamini kuna promises alikuwa anaahidi Yusufu. Ukikubali tu mimi nafanyia hii na hii na hii na hii. Lakini Yusufu alijibu huyo mama, kwa nini nifanye hiki kitendo nimkosee Mungu wangu? Maana he was obedience to God. Na wewe wakati wote unapochukua hatua katika maisha haya, ni vyema ujiulize swali, je, kitendo hiki naenda kutenda kinamtukuza Mungu? Miongeo hili naongea na huyu dada yanamtukuza Mungu? Hizi hatua nachukua, je, ninamtii Mungu? Ukijiuliza haya before uyatende, kuna watu wengi watakuwa wakiondokea dhambi kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na siku nishajipata nimerudishiwa change nyingi kwa duka. Nikaziangalia nikaona ni nyingi. Sauti inaniambia rudisha, utii Mungu. Lakini inaniambia umekuachua. Hiyo vita iko sana kwa mawazo. Lakini sasa kile ambacho kinatusaidia kama Wakristo ni kujua, je, kwenda na change wenyewe ni inamtukuza Mungu? Kama imtukuzi, si rudishie mwenyewe change. Hallelujah. So ni vyema unapochukua hatua yote jiulize kama ni mapenzi ya Mungu unafanya. Verse 17, tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Ni wale waliokosa ambaye mizoga yao ilianguka jangwani. Kwa hivyo ni kusema kwamba wale ambaye Mungu atachukizwa na wao ni watu ambao watakayekosa. Kukosa ni kutotii Mungu. Tena na kina nani aliyowaapia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. So tukikataa kuamini Mungu, tuanze kufuata mambo ambao Biblia imetukataza tusiyafuate, the fact remains kwamba tutakosa kuingia kwa ahadi za Bwana. Amen. Wache tutii, kutii ni bora kuliko dhabihu. Ni kitu kadogo sana, lakini kanakuwa na impact kubwa sana katika ulimwengu wa roho. From the ground, kuanzia pale chini. Wale mmeolewa, unatii mume wako, maana ndio Bible inasema. Kama ni mume unapenda mke wako kama vile maandiko yanasema. Ni kitu kidogo kikitajwa, lakini before God ni kitu ambacho Mungu anathamini sana. Praise the Lord.
Amen.
Na hapo nakumalizia, nataka kusema nyakati ambao tunaishi, wapendwa, wacheni tukaribiane sana. Tusikae kando kati ya mmoja na mwingine. Kuna majaribu mengi sana inatoa watu kwa Mungu. Kuna majaribu mengi sana inafanya watu wanashindwa kutii Mungu hata kama hawako wanataka kukaa nje na Mungu. Kwa sababu ya kitu kimoja, unapatikana na jaribu, uko peke yako, unakosa nguvu, unakosa mtu kukutia moyo, unajipata ume compromise imani because you are alone. Wacheni tutembeleane. Hallelujah. Ile ushirika ya kwanza wa Kristo, kanisa likizaliwa lilizaliwa in unity. Watu wakitembeleana nyumba kwa nyumba. Kusoma Acts of Apostles chapter 20 verse 20. Walikuwa wanaenda nyumba kwa nyumba, wanashare mkate kwa pamoja. Adui alikuja akatuweka busy in Nairobi. Hakuna mtu anakuwa na shughuli na mwingine. Ukitoka job umechoka. Kama ukitaka kuongea na mtu mnaongea kwa simu tu. Lakini kwa simu huwezi kujua mtu huyu vile anavyoendelea. Lakini ukimtembelea kwa hiyo duka yake, umtembelee kwa hiyo kazi yake, umtembelee kwa nyumba yake, mushare neno la Bwana pamoja, mnakuwa na fellowship pale, mtaweza kutiana moyo. Utapata huyo dada labda kuna kitu alikuwa anasema kama Mungu hautanitumia mtu, mimi nasikia kama sitaendelea. And then Mungu anakuleta, unatia huyo dada moyo, anasikia kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuondoeni ile ubinafsi. Kuna watu wengi wanakuwa na ubinafsi na viwango. Unajiwekea kiwango kwamba wewe ni wa kiwango hii, hawa si wa kiwango chako. In the body of Christ, all of us we are one. Amen. We are one. Unatembelea huyo dada, unatembelea huyo ndugu. Tuache tabia kwamba kuna wale tunatembeleananga na kuna wale ambao watembeleangwi. Wacha kila mmoja anaweza tembelewa na wewe. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Mimi nimelelewa katika mashirika kama hayo na ilinisaidia kusimama. Wale wapendwa tulikuwa na wao walikuwa ni kujia kwa nyumba, maana siku napenda kwenda kesha. So mimi nimeoga, nataka kulala, nasikia mlango na bishwa, naambia toka twende kesha. Naambia si moja nende friend nyingine, wewe ni kijana toka. Ninaenda kutoka hiyo kesha asubuhi, nitatoka na baraka nyingi, natoka nimelearn mambo mengi ambaye singeyapata wakati nililala. So hii hali ya kukaa peke yetu, wacha iondoke in the body of Christ. Let us come together. Tutiane moyo, tuombeane kwa pamoja, encourage one another in the Lord. Hallelujah. Mkikutana hapana discuss ubaya wa your sister. Hapana discuss ubaya wa your brother. Hapana pigia mtu simu kumwambia weakness of your sister ambaye mko naye katika in the body of Christ. Piganeni simu mtiane moyo. Unaendeleaje my sister? Wokovu inakupelekaje? Jamii iko aje? Ai, mimi kuna challenge napitia ina hii. Wacha tuombe. Hiyo ndio Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe pendwa.
Amen.
Niongee kidogo eh?
Okay.
Mtaniruhusu eh?
Yes.
Amen. Si kuchukua simu na kwanza kuuliza uliona jana nani hakuja kanisa jana? Unaona kama nini hakuja? Uone siku hizi kuna malingo, mnamdiscuss, mnamtoa uchi, mnamgonga, mnamweka pale. Haya, huyo naye anaita na fulani pia na hata hakuja naye ni nini? Yaani unapata kwamba mbingu wakati inakuja kusikiza maneno yenu, malaika wanatoroka. Unaona wengine mpaka ulinzi wao ulienda kitambo, lazima tuombe. Unaona vile Ruto alinyang'anya ulinzi? Kuna wengine ulinzi wao Mungu alichukua kitambo. Kila mna discuss, malaika hawezi kuvumilia. Wana usiwezi na yule Mungu. Kwa sababu chochote kinatoka moyoni mwako, si kwa kinywa chako, si cha kujenga, ni kubomoa. Hallelujah. Na mimi naambia Mungu anisaidie as long as I live. Paulo anasema kwamba mioyo yenu, wacha maneno yenu yakolee munyu, yawe na chumvi, isiwe ni maneno ya kubomoa, bali ni maneno ya kujenga. Bwana asifiwe. Siku moja nikamwambia wachungaji wengine tulikuwa nao mahali, nikamwambia sikiza wachungaji, na hii mnisikize vizuri, tukashare. Nikamwambia kama kuna kitu mimi naogopaga duniani, si kitu kingine, ni kitu moja tu. Nikamwambia, hey Bishop, unaogopa nini? Nikamwambia ni kitu moja tu. Ufike mbinguni kwa Baba siku moja, Mungu akwambie sasa, wewe sikuulize kile ambacho ulifanya, lakini kuna mtu mmoja ulipoteza. Sasa ameenda jehanamu na ni wewe ulifanya aende. Wekelea damu yake hapa. Uliza jirani yako utatoa wapi ya kupatiana damu ya wenyewe? Kwa hivyo chunga kile unatoa kwa kinywa. Kikapoteza mtu, you will be answerable for God. Na kuna dhambi huwezi ukatubu ukasamehewa. Ukapeleka mtu jehanamu. Moyo ambaye Yesu alikufa kwa ajili yake. Hey, hiyo lazima utajibu Mungu mbinguni. Atakuuliza maswali utajibu. Na niwaambie watu wote huwa hatoshani kiimani. Kuna mtu anaweza kuazika leo hii na kesho muone church. Kuna mtu anajua kanisa inakuwa watu perfect, hakuna mtu ana weakness kwa church. Ukimfungua macho umwambie ndugu fulani anakuwa hivi, asema haya, mimi niko ndani kanisa zote.
Inakuwa takatifu. Huyo mtu anatoka anaenda kwa pombe. Wewe ulimfungua macho. Hata uhubiri miaka 10, you will answer God. Kwa nini ulipoteza hiyo damu? Na utalipishwa na Mungu. Atakwambia wekelea hapa. Huyo dada nilimtuma kanisani aokoke anitumikie, ukamtoa kwa maneno yako yalikosa hekima, wekelea damu yake hapa. Huko kutakuwa na maswali. Utakuwa na vile kuna swali naulizwa, unaanza kuuliza malaika ni njia gani ya jehanamu, ungojei kuulizwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wah. Hebu nione na ngapi bado wananipenda mpaka mahali tumefika? Bado tunaenda mbinguni, eh? Mtumishi mmoja wa Bwana akasema, alifunga siku moja akaambia Bwana nataka ainue huduma yake, ilikuwa chini sana. Na Bwana akamwambia kuna mtu mlikosana. Na huyo mtu alikuwa imani yake iko chini, akaanguka. Hasiporudi kwa wokovu wewe, hii huduma haiwezi inuka. Yaani alishtuka na alikuwa amefunga. Huyo jamaa kumbe alibackslide akaenda Kariobangi na huko Kariokor akaanza kuuzaga mong'ale huko. Na alikuwa ndugu mwinjilisti mzuri sana. Huyu alichukua maaskofu wengi wakaenda mpaka huko, wakampata ameweka madrum za chang'aa anapika. Akaambia nimekuja kuongelesha. Unataka nini? Kwani mimi niko busy? Akamwambia hapana, tafadhali nipe dakika 5. Wakaingia kwa nyumba. Wakamhubiria. Anaambia Mungu, si mguze tu kuokoka, sababu asipookoka mimi nimepewa warning. As long as atarudi, hakuna mahali nitaenda. Akamhubiria, akamhubiria. Akasema hataokoka leo, maybe siku nyingine. Naye Mungu akasaidia huyu mtumishi, akakumbuka maana alikuwa anahubiri naye kitambo akiwa vijana. Akakumbuka wakihubiria mtu akisema hataokoka, kuna language walikuwa wanatumia wanaconvince mtu anaokoka. Akaitumia. Bwana akamkumbusha, akaitumia kwa huyo ndugu. Akamwambia umeniweza. Akapiga magoti na akaombewa toba na akaacha kazi ya kuuza chang'aa. Huduma ya mchungaji ikapika. Wapendwa, kuna watu mpaka jamii zao zimegongwa kwa sababu kuna watu mliumiza na hamkujua. Kuna watu mliharibu mioyo yao na hamkujua. Na watu wanaumizanaga kupitia kuongea tu. Discussion, topic tu ya kawaida. Unakosa hekima, unakosa kumachua, unaongea kitu tu kinaua mtu spiritually. Huyo mtu anaondoka, anaenda huko, ana compromise imani yake na kuambia ile siku utafika huko utapata makesi. Na labda hata ukumbukagi kuna kitu kama ulifanyanga. Ndio nasema wacha maneno yetu kila wakati kama Wakristo yawe na chumvi. Na iwe ni ya kutukuza Bwana, si ya kuharibu. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
As I finish, Yesu alisema hivi, yale maneno niliwafundisha yalikuwa ni roho na yalikuwa ni uzima. Maneno yote inatoka ndani ya believer inakuanga life and spirit. So ukisikiliza sana miongeo ambaye haina manufaa ya uungu, kwa sababu maneno yale ni roho, na kwa sababu hayana influence ya Holy Spirit, maana si maneno ya Mungu, kuna pepo inaweka hiyo maneno nguvu. Kama umetoka church kama leo umebarikiwa kwa ibada kama hii, tumesifu hata kama stima imetusumbua kidogo, tumeabudu, tumeomba, umesikia vizuri. And then umetoka hiyo mlango, umetembelea mama tu jirani hapa, mkaenda mkaongea mambo ambao si nzuri, si ya kumtukuza Mungu, ni maneno ambao ni ya kawaida ambaye hayapatii Mungu sifa, haya maneno yanaanzaga kunyonya kile ambacho ulikuwa umepewa. Imagine umekaa kanisani for 5 hours tangu saa 2 hadi saa 7, inaenda kunyonywa hapo dakika 5. Hebu jaribu kufikiria. Na hiyo Bwana alinifunzaga siku moja nikiwa tunaenda mahali kesha. Nimetoka fasting ya 4 days, nasikia anointing ni nyingi. Wana wengine wakanikujia wakaniambia twende kesha mahali, tukaenda na wao. Mungu ananionya discussion ambayo tuna discuss kwa njia tukienda. Okay, na sio hii maneno wanaongea si mbaya, maana wanaongea mambo ya comedians akina Ondiek hizo. Okay, si maneno mabaya wanacheka. Na mimi nataka kuchangia maana mimi ni myouth kama wao. Lakini ndani yangu Holy Spirit anakataa hayo maneno. Sasa kwa sababu lazima mkae na wao, nikaingilia nikachangia. Tulipofika kanisani nikasikia nimekaukiwa mara moja. Pap! Ile anointing yote nilikuwa nayo ikaenda. Nikauliza Bwana, kwani imeenda wapi? Akaniambia nilikuonya. Hayo maneno ndio yamenyonya hiyo kitu ambacho ulikuwa umepata for 3 days fasting. 4 days I mean. Kwa hivyo nataka kusema usipochunga maneno unayosikia na maneno unayoyaongea, utakuwa unalipa gharama kubwa ya kutafuta Mungu, inanyonywa na mtu ambaye hata hadhamini hayo. Kuna simu hata unafaa kupigiwa hivi useme hii sichukui, hii imetumwa inyonye anointing.
Hivyo mmenyamaza ni ishara kwamba anointing zenu mmenyang'anyang'anywa mara kadhaa. Praise the Lord. Wengine umekuja maombi jioni, tumeomba, umebarikiwa. Ukiingia tu kwa WhatsApp tu, ile report imekuja kwa WhatsApp inanyonya anointing. Mimi nataka kwa Facebook na watu, okay, napataga friend request za watu wengi sana kwa Facebook. Nina accept ndio follow message kama hii. Lakini baadaye nikiangalia angalia mambo anaongeongea hapa na block na waondoa. Kwa sababu nataka ku maintain kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Sitaki kichafuliwe na watu. Na wewe pia ni vyema protect anointing Bwana. Hii anointing tunailipia gharama kubwa sana. Wengine mliingia hapa asubuhi mapema, mapema. Mnasikia neema iko juu yenu kubwa. Kuna mwingine hakwenda church, anakungojea tu utoke akupigie simu, ainyonye. Haleluya. Uliza jirani yako tayari kunyonywa leo. Praise the Lord. Mwambie jirani yako isinyonywe, lazima uitunze kwa jina la Yesu. Amen. Lazima tu maintain kile ambacho tulipewa, ni cha dhamana. Paul, Hebrews inatuambia kwamba tuchunge sana mmoja wetu asije akakosa ile ahadi, kwa sababu kile ambacho tumepewa kimelipiwa gharama. Usikubali kiondolewe na mtu yoyote. Haleluya. Na kama utakuwa na marafiki, kuwa na marafiki ambao mnatiana moyo kwa hii safari ya kwenda mbinguni. Marafiki ambao utamtia nguvu ya kusimama kama ako chini. Mtu yote ambaye had any value in your spiritual life, tafadhali mtu huyo ninakosa umuhimu wake kwa maisha yako. Lazima friendship yangu na wewe i add value, maybe kwako ama kwangu. But kama friendship ni kunyonya kila niko nacho na kufanya nichafuke, hiyo rafiki nitaona haina maana tena. And somebody say amen. Hallelujah. Nilipookoka, okay, before niokoke kuna mtu alikuwa anakujia kwa nyumba Sunday anipeleka mahali. Nasikia moyo wangu umekosa amani kwa sababu nilikuwa niende church, lakini ananikujia. Tunaenda kuona movie, tunaenda kuona vitu vingine huko. Nasikia moyo wangu kabisa haujaridhika. Ikifika saa 8 ndio nasikia niko na amani. Kuna kitu nimekosa. So hawa watu ilibidi niwaondokee. Natoka mapema naenda kanisani. Akija kuniona kwa nyumba napata si yuko, nilienda church. Kwa sababu gani? Walikuwa wananizuilia kupata kitu ambacho nadhamini maishani. Si kila rafiki anakuwa ni wa Mungu. Amen. Hallelujah. Hebu niambie nabii gani alikuwa na marafiki wengi? Jeremiah hakuwa. Elijah rafiki yake alikuwa ni makunguru. Kwa kuwa mtembelea anamletea nyama. Bwana asifiwe. Musa rafiki yake alikuwa nani? Elisha. Amen. Lakini hebu angalia jirani yako uone, mwambie mabashi kila weekend lazima uende. Hizi mabashi. Kila weekend tu saa tu uko bashi. Bashi. Kila wakati. Na nitatuma malaika wangu awe anawafuata na kamera. Hizi mabashi zingine hapa zinakuwa na vituko. Bwana asifiwe. Tusimame juu tumalize na maombi. Wacha tufungulishe walio katika wanatuwatch kupitia kwa YouTube ama Facebook, tuweze kunena maneno ya baraka juu yao. Tunaamini kwamba unaotazama maneno haya yamekubariki na kuna mambo umejifunza. Ni vyema kumtii Bwana kwa sababu hivyo ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Baba, ni asante kwa kila mmoja ambaye ametazama kupitia kwa mtandao huu. Namwombea ukambariki na kumuinua mfalme wa ajabu. Wacha maneno haya yakawa ya baraka kwake, yakamuinua from one level to another. Asante Yesu wangu, maana umenisikia na hata umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you so much.